Kama ilivyo kawaida na ulivyo utamaduni wa klabu ya Young Africans, pindi ambapo wana jambo lao, basi wanahakikisha kwanza wanatembelea katika vituo vya watu wenye uhitaji, hususan katika watoto yatima, vituo vya kulelea watoto yatima, lakini pia wamekuwa na utamaduni wa kutembelea katika vituo tofauti tofauti ambavyo vinajihusisha na special groups. Na huyu ni rais wa Young Africans Engineer Hersi Said akiwa katika kituo hiki cha kulelea watoto yatima akizungumza na moja kati ya viongozi, lakini pia na watoto waliopo hapa kabla ya mchezo ulikuwa kuwa kuanza ama kupigwa pale visiwani Zanzibar katika uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Na of course alitoa ahadi ama aliahidi vitu tofauti tofauti, na moja kati ya kitu ambacho alikiahidi ni ya kwamba Young Africans ikifanikisha ama ikifanikiwa kutoa taji hilo la Young Africans, I mean la CRDB Bank Federation Cup, basi kombe hilo litarejeshwa moja kwa moja, litapelekwa katika kituo hichi na watoto watapata nafasi ya kuuliza kunyakua kombe hilo. Na katika hatua ambayo kimsingi ni miujiza na dua za watoto hawa wadogo malaika ambao waliomba na kusali kuhakikisha Young Africans inatoa taji hilo, ina of course ilijipa kwelikweli, ilijibu kwelikweli, na ilikuwa ni fantastic, wonderful and incredible. Lakini katika hali ambayo pia ilikuwa ni wonderful moment ni hizi ambazo tunaziona katika hatua ya mikwaju ya penalty. Young Africans alipoteza mikwaju miwili ya penalty ya kwanza kabisa, lakini mambo kageuka mara baada ya wachezaji wao wawili pia Azam Football Club ku level scoreboard kwa kukosa mikwaju ya penalty. Finally waligeuka kuwa mabingwa ligi kuu, mabingwa CRDB Bank Federation Cup Young Africans for the first time, moja kati ya timu ambazo of course ziko very organized, very stable, na hawa ni wachezaji wa Young Africans, lakini pia ni afisa habari na mawasiliano wa klabu hiyo ambaye amewasili salama salimini katika kile yake katika of course kambi ile ya kulelea watoto yatima akienda kukabidhi ubingwa huo kwa ajili ya hawa watoto.